Hali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Rasco Alibabas Instagram, unaweza kunifollow kwa update mbalimbali. Leo hii niko na Mr. Maninge. Yeye kilichosababisha niwepo hapa kwenye ofisi ambayo yeye anaimiliki kama mkurugenzi, lakini anafanya kazi kama mtumishi, ni kitu kimoja tu, kwamba huyu ni mtu wa kwanza mimi kumuona na katika historia pia kumsikia aliyevunja ule usemi wa wahenga unaosema kwamba mjanja hajinyoi. Sasa yeye ana uwezo wa kujinyoa. Na Maninge, mambo vipi?
Safi kaka, habari ya saizi?
Safi, uko poa?
Mambo zaidi?
Fresh.
Karibu sana.
Mimi nashukuru sana.
Karibu sana Maninge ya Clinic. Ndio.
Kitu ambacho kikubwa kimetuleta hapa ni kufahamu kwamba wewe ni kinyozi lakini pia ni mmiliki, tutakuja huko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ulianza lini kuwa na uwezo wa kuona kwamba kuna uhitaji wa wewe kujinyoa mwenyewe na kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi huwa hata tujaribu kwa sababu tunaamini kwamba mtu huwezi ukajinyoa.
Ndio. Yaani kwanza mimi ninaweza nikasema ni kinyozi mkongwe. Nimenyoa ni takriban miaka 25 sasa hivi. Na nimekuwa nikiwanyoa sana zaidi ya watu, wateja wanakuja na wanyoa. Unajua ninachokielewa mimi, yani jinsi gani mtu ambaye unaweza ukajinyoa, kwanza ni ule ujasiri. Wengi vinyozi wengi wanaogopa kwamba nikijinyoa nitajaribu, lakini sasa mimi hicho kitu sikukiona kwa kweli kama naweza nikajaribu, isipokuwa nilijua tu misingi, kwa sababu misingi ya unyoaji naijua. Kwa hiyo najua jinsi gani naweza nikaanza na nikamaliza vipi. Kwa hiyo nikawa nikajaribu kunyoa. Sio kwamba vinyozi hawapo, naweza nikaenda sehemu nikanyoa, au nikamuita kinyozi akaja akaninyoa, au rafiki zangu wengi ni vinyozi huwa wananinyoa. Lakini sasa yani binafsi huwa naona sasa kwa nini nanyoa watu afu nisijinyoe mimi? Basi nikawa nanyoa mimi mwenyewe, najinyoa na sijawahi kujaribu kwa kweli. Mara ya kwanza tangu nilivyoanza sijawahi kuharibu. Na kama hivyo unavyoona nywele zimekuwa, na nitajinyoa na wewe mwenyewe utashuhudia sasa hivi.
Hapa hapa live tutaona hivi mubashara wanasema.
Sasa hivi live kama kitaonekana kwamba sasa hivi hapa najinyoa, na mtazamaji atathibitisha kweli nywele zinavyoonekana hivi.
Okay.
Nitajinyoa mnyoa ambao ni low punk, na kila mtu ataona na atathibitisha, ataona kama je nimejinyoa vizuri na au sijajinyoa vizuri.
Na unapo jinyoa, changamoto kubwa inakuwa ni upande wa huku wa nyuma.
Ndio.
Wewe unazingatia vitu gani sasa tena unajinyoa fashion kabisa ili uwe na muonekano mzuri kwamba
Changamoto kwa sababu nakuwa sioni nyuma, yani ni mashine yenyewe jinsi ambavyo unaweza nikaiseti, alafu na kuna namna ya ushikaji kwamba kwa mtu unaweza ukajinyoa kwa nyuma, kuna namna ya ushikaji mashine unaweza ukaibana vipi, basi unajua kabisa na jinsi ulivyokuwa umeiseti haitanyoa zaidi na wala haitazidisha nywele zaidi. Kwa hiyo itanyoa vile unavyotaka. Kwa hiyo utanyoa basi, kwa sababu ni mzoefu, hata nikishika kwa mkono hivi naona kabisa hapa hii nywele bado, basi naendelea kupitisha mashine, bado inaendelea kupitisha mashine kwa muda mfupi sana, kwa nimeshajinyoa nimeshamaliza.
Na una miaka mingapi kuanzia umeanza kujinyoa mwenyewe?
Sasa hivi ni mwaka karibu wa 15 najinyoa mwenyewe. Ni miaka huko 15 najinyoa mwenyewe. Na nikiangalia tangu nimeanza kunyoa mpaka sasa hivi na miaka, nimeanza mwaka 95 na miaka 25 mpaka sasa hivi kwenye fani nanyoa. Kwa hiyo nina uwezo wa kujinyoa, nina uwezo wa kunyoa vizuri.
Na tunapoelekea sasa kwenye zoezi hilo la kuona ukiwa unanyoa, tumalizie tu kwa kutuambia huwa unanyoa kutumia vifaa gani ambavyo wewe kwako, kuna mwingine anatumia wembe, kuna mwingine anatumia mashine kama hizi ya cutting saloon, kuna wengine wanatumia sijui mkasi.
Ndio. Ndio.
Wewe ni vipi ambavyo una master vizuri kujinyoa mwenyewe?
Na master zaidi sasa kwenye mashine, kwa sababu ndio vitu ambavyo nimevikuta na nikavitumia. Kwa mfano tukiangalia mashine hizi za kunyolea ambazo ni scientifically, wana science baada ya kuona kuna changamoto ya nywele zinakuwa na zinakuwa afu tunazinyoa pasipokuwa ufasaha, basi walibuni mashine. Baada ya kubuni mashine basi ndio zimeanza mwaka 89.
Okay.
Mwaka 89 ndio mashine zimekuja, tukaanza kuzitumia. Na mimi mwenyewe nikaja nilikuwa nimepevuka mwaka 95 nikiwa bado kijana mdogo kabisa na miaka 22, basi nilianza kujinyoa.
Basi poa, zoezi linalofuata sasa ni la kuona hatua ambazo zinafuatwa na Maninge za kujinyoa.
Ndio.
Yeye anaanza na nini na nini, na hatutakuwa na msaidizi ambaye atamsaidia.
Ndio. Ndio.
Tuone hadi mwisho wa kile anachokiongea. Je, kweli inawezekana?
Ndio. Nywele inakatika hiyo, sio kwamba naigiza. Nywele inakatika. Nywele hii inakatika. Nywele hii inakatika. Nywele hii inazidi kukatika. Naipunguza kwanza nywele ya chini. Nitaipunguza hiyo nywele ya chini ili iweze kushine. Ili iweze kushine kwa sababu
Na unakadiriaje hapo? Kwa sababu unaona unapunguza lakini inakuwa katika level ya aina moja.
mashine nimeshaiseti. Mashine nimeshaiseti. Mashine nimeshaiseti vizuri kabisa, ndio uhakika kwamba hapa Na hakika hapa kwamba inanyoa vizuri kama unavyoona mpenzi mtazamaji.
Na ulishakutana na vinyozi wangapi ambao wanaojinyoa kama wewe?
Sijawahi kuona binafsi, sijawahi kuona, labda kwa kupitia wao ndio wanaweza wakaniona mimi. Kujinyoa. Kwenye changamoto mara nyingi zaidi mkono wa kushoto, kwa sababu vinyozi wengi tunatumia mkono wa kulia. Sasa kwenye changamoto ni upande wa kushoto. Sasa mara nyingi mimi ndio na concentrate sasa kwenye upande wa kushoto ili niweze kujinyoa vizuri.
Ambao ndio huwa unaunyoa sasa. Okay.
Changamoto ni mkono wa kushoto kwamba unawezaje ukanyoa. Sasa kama unavyoona jinsi ninavyoweza kuibana mashine. Kama unavyoona jinsi ninavyoweza kuibana mashine, inavyoweza ikajinyoa kiufasaha.
Na kikubwa hapo ni kitana na mashine tu ndio vinatumika.
Ni kitana na mashine ninachokitumia.
Na kioo lakini pia.
Kuna vitana mbalimbali ambavyo vinavyotumika katika unyoaji. Hii najinyoa ni panki. Na ni mnyoo ambao ni changamoto sana kwa vinyozi wengi.
Ni mnyoo mgumu.
Ni mnyoo kidogo ni mgumu ambao unahitaji mtu awe ametulia kidogo ndio anaweza akajinyoa. Ni changamoto sana, vinyozi wengi wanashindwa. Na ukiangalia nashambulia sana upande wa kushoto kwa sababu ndio naona eneo ambalo ni gumu ambalo linaweza likaonekana vibaya baadaye iwapo nisipojinyoa vizuri.
Kuna ile wanasema unatumia namba ngapi, sio namba ngapi. Wewe kwenye huu mnyoo unazitumia?
Nitafika huko naweza nikatumia, nimeanza kutumia mashine tupu ambayo ikiwa na namba 4, alafu nikaja nikafunga kitana namba 2 lakini mashine ikiwa namba 4.
Okay.
Lakini sasa jinsi nilivyoshika vidole, nilivyoshika mashine, ukiangalia mikono yangu jinsi ya usambazaji wa vidole nilivyovisambaza pale, na nguvu kubwa hapo iko kwenye kidole gumba. Sio unanielewa kidole gumba, naongea Kiswahili.
Kidole kikubwa.
Nguvu kubwa iko kwenye kidole gumba ndio ninayoitumia. Basi baada ya kumaliza hapo narudi sasa huko eneo ambalo ni rahisi kujinyoa. Umeona nywele?
Unahitaji kioo ili uone kisogo ukinyoa au unakadiria tu?
Hapana, hapa nikishika hivi najua tu kama
Unajua hapa ndo mwisho wa akili.
nikishika basi baada ya kumaliza hapa, hata wasaidizi wangu wakati mwingine hawajui kama najinyoa, wakati mwingine wanaona, lakini wanajua.
Wewe unanyoa usiku sana ukiwa hamna mtu eh?
Hapana. Naangalia muda tu kama nikiona saizi nina muda wa kujinyoa katika.
Nywele inakatika.
Hii nywele tunaona inakatika. Na huwezi ukaishambulia moja kwa moja kwa sababu ndio fashion ngumu kuliko yote. Kwa sababu kipata mwenyewe mtangazaji, nikisema nikupe mashine sasa hivi unanyoa, ni kitu ambacho ni rahisi, unaona kabisa nywele zinatakiwa ziishe, lakini hapa nazipangilia, unaona zimekaa kama ngazi tatu.
Na unaweza ukachonga mwenyewe ukiwa hivyo hivyo.
Ya, naweza.
Na kuchonga huwa inasaidia nini?
Naweza.
Kwa sababu tunasikia nichonge tu nichonge, lakini hatuelewi kwa nini tunachonga.
Ni show tu, ni show muonekano.
Kwamba bila kuchongwa si hatuna show binadamu.
Ni show tu ya muonekano, lakini sio pila, sio wote wanachonga. Kuna watu wengine tunaweza, mimi kwa mimi binafsi wanamshauri asichonge. Kuna mtu mwingine hata siwezi kumshauri nachonga moja kwa moja.
Yupi ambaye unamshauri achonge na yupi umshauri?
Inategemea na jinsi nywele ilivyoota. Kuna mtu mwingine nywele imeota kidogo inabidi lazima ichongwe. Na kuchonga kwenyewe sio unakata nywele, kuna vinyweleo tu ambavyo unavyovifanya. Kwa mfano hapa ninachokifanya napunguza vinyweleo tu.
Hivi ndivyo ambavyo tumemaliza zoezi la kwanza la Mr. Maninge la kujinyoa, kajichonga, na kwa muonekano wewe umeona. Kuna wale matomaso wanaweza kusema kwa sababu ni kupunguza tu. Next time kama atanyoa kipara tutakuja pia kuwaonyesha kile alichokifanya. Huenda kupitia yeye tumejifunza kile alichokiongea yeye kwamba kuna baadhi ya kauli au baadhi ya mambo ambayo tuliambiwa hayawezekani. Ukiumiza kichwa sana, unaweza ukaonyesha namna gani ambavyo unaweza ukafanya yawezekane, kama ile ambalo tuliambiwa na wahenga kwamba mjanja hajinyoi, lakini huyu amekuwa mjanja wa kwanza kujinyoa kuanzia mimi ni wafahamu wanadamu. Maninge, la mwisho ambalo ungependa kuambia watu juu ya hichi ambacho umekifanya na ubunifu wako wewe hasa kwa vinyonzi na watu ambao wanapenda kunyoa. Kuna mwingine hapendi kuwa kinyonzi lakini anatamani kuwa na saluni yake pale nyumbani ajinyoe mwenyewe au anyoe wanafamilia wake.
Unajua kitu cha kwanza unachotakiwa kukijua, yani huwezi kujinyoa bila kujua kunyoa. Kwa hiyo hauwezi kuwa na saluni yako nyumbani alafu usijue kunyoa. Na lazima ujue kunyoa, ni lazima ujue misingi ya unyoaji na ndio unaweza ukajinyoa kiurahisi.
Okay. Basi shukuru sana Maninge. Mimi naitwa Korumba na School Babas Instagram. Kama unaweza ukanifuatilia huko ukaniambia nayo na kipi ambacho unaweza ukakifanya kutokea mtaani kwako, kwa sababu hii ni Street University na ilirasimishwa rasmi na mhadhiri mkuu wa Street University Mheshimiwa Eric James Shigongo. Kwa hiyo tunaendelea tu kutekeleza yale ambayo yeye mara zote amekuwa akisema kwamba unaweza kubadilisha changamoto, unaweza kubadilisha mawazo kuwa mtaji ambao unaweza ukasaidia jamii kwa ujumla. Kwa heri.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni Said Pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, Said Up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like it.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.